Leo timu yetu ya taifa, Taifa Stars, inacheza na timu ya Equatorial Guinea. Vipi leo tutawagaragaza au ndio itakuwaje?
Ndugu yangu, kiukweli mkono wa Mungu uko katikati yetu. Kiukweli sisi tunapita. Wale tunawagaragaza. Kwa sababu mfumo wa saizi na jinsi tulivyo nani, hata kocha aliyekuja mpya saizi huyu, nafikiri tutafanya mambo ya ajabu.
Sasa hivi hapa Tanzania tunazungumzia swala la Taifa Stars ambayo iko na kina Samatta, iko na kina Msuva, iko na kina Faridi. Yaani timu ambayo iko bora. Kwa hiyo tofauti na zamani ambapo namzungumzia mtu kama Lunyamila hajawahi kwenda hata akachezea Kenya hata wapi. Sasa hivi tunashuhudia mtu anapiga goli UEFA. Kwa hiyo maana sasa hivi tunajiamini, unapiga popote. Samatta kapiga Alfred goli, atashindwa kupiga nani? Atashindwa kufunga hapo nani Afrika hapo.
Blaza, unazungumzia kipindi hicho cha kina Lunyamila kwamba unazingatia kwamba sasa hivi watu ndio na vipaji zaidi ya kipindi cha nyuma.
Ndio naweza nikasema hivyo kwa sababu
watu walikuwa hawachezei nje.
Ndio kuna rekodi ambazo unaweza ukacheza kidunia. Kwa sababu huwezi ukasema kwamba wewe mchezaji bora ukacheza Afrika Mashariki peke yake. Inatakiwa utoke zaidi ya Afrika Mashariki, uende huko kwingine ukacheze, kama tunaona hivi UEFA fresh. Lakini ukisema kwamba mpira wa zamani na wa saizi uko sawa kitanzania ni tofauti, kwa sababu sasa hivi uko juu zaidi. Kwa sababu wachezaji tuna kwanza kipato sasa hivi kama kazi. Zamani ilikuwa ridhaa kujitolea. Hela aliyokuwa anapata Lunyamila zamani si ndio hii ya sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi mchezaji anajua kabisa niko kwenye ajira, ndio maana anakuwa yuko serious. Alafu kiangalia sasa hivi, zamani Tanzania tulikuwa tuna makocha holela. Kulikuwa hamna kocha yule aliyosomea hata ligi kuu. Walikuja wakaweka sheria, wakaweka watu waliosoma, sasa hivi wanaendelea kuongoza, lakini tunaona manufaa ya wasomi. Kwa sababu huwezi kwenda kuongoza timu ya taifa pasipo kusoma. Kwa hiyo ndio maana timu yetu inakuwa kubwa kwa sababu inakuwa na wasomi.